Taasisi yetu ina kurugenzi hasa mahususi ya uelimishaji umma. Tunaelimisha umma kwa namna mbalimbali. Tuna TAKUKURU TV, tunatoa vipindi vya redioni, vipindi kwenye TV, tuna kwaya yetu pale nzuri sana. Muda tu umebana, tungeweza kuja nayo hapa, ni nzuri inaburudisha. Kwa hiyo tunafanya mambo mengi sana katika uelimishaji umma, lakini niseme wazi, ili eneo la utenzi katika muda uliokuwa TAKUKURU sijakutana nalo. Si mojawapo ya nyenzo tunazozitumia. Kwa hiyo ni nyenzo mpya na ni ya thamani sana. Sasa unafanya nini? Tutakuwa tunamtafuta Warema kila tukiwa na shughuli? Hapana, huyu Warema tunapaswa kuwa naye. Kwa nitoe tu ahadi kwenu hapa kwamba Warema huyu mpaka kufikia Ramadhani ijayo atakuwa ni mtumishi wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Hivi sasa ashiriki moja kwa moja katika mapambano dhidi ya rushwa kupitia uelimishaji, huo utenzi na vipawa na vipaji vingine alivyonavyo. Kubwa tu tunalomtaka
Pongezi nyingi sana, pongezi nyingi sana.
Kwa hiyo kubwa tunalomtaka binti yangu, binti yetu Warema, basi hata kama wazee tu washapokea posa, washaanza kupokea pokea ng'ombe za watu, hebu waambie tusubirini kidogo.
Nimesimama hapa kuwania tenzi. Naanza nayo salamu hadi wa kusalimia wakubwa na makamu hata na wadogo pia. Mimi ninawasalimu kwa jina la Tanzania. Kazi na utu kongole Mama Samia. Mama na upiga mwingi, pongezi zake apewe. Unakatoa shilingi, jengo hili litimie. Pia amefanya mengi, lazima sifa apewe. Kongole Mama Samia, kazi na iendelee. TAKUKURU hongereni, kuzindua lenu jengo. Huu ni ushindi kwani unatimiza malengo. Mmetupa afueni kwa kujenga hili jengo. Kongole kwa TAKUKURU, kazi na iendelee. Baada ya jengo kujengwa, mulipata tabu kweli. Wananchi Sifa Bi Aziza Magosongo, Mafia tunakutaka, wewe ndo mama mipango, hadhira kwa ujumla, mwanemani na asa, tusimameni imara kuitokomeza rushwa, na TAKUKURU pamoja, lengo kulikamilisha. Mola dumisha